Tafuta sasa means ambao ndio hapo tunaingia kwa nani? Tunaenda kwa hiyo agent sasa. Wengi walikuwa wanauliza, can I travel without agent? Which country you want to travel? So my brothers and sisters, kuna kitu ambacho watu wananiulizia. As I told you guys that I'm not an agent. Mimi si mtu ambaye nasafirisha watu, lakini nitakupa mwelekeo ambao wewe unaweza ukakusaidia, either ukasafiri kama hujasafiri, ama ukasaidia dada yako ama kaka yako ama mpenzi wako akaweza kusafiri. So kuna mtu ambaye most of some people walikuwa nawaambia kwamba mi kwa TikTok napatikana KG Chipande, Facebook KG Chipande, Instagram KG Chipande, YouTube KG Chipande. So thank God most of you guys wamejaribu kunifollow na si mbaya, sikatai, of course you have done good thing kwa sababu ni kusaidiana and sichaji mtu yoyote, hakuna mtu mmoja nimemuitisha pesa. You guys, you know that most of my fans. But sasa tatizo ni understanding inakuwa kidogo. Mimi nasema hivi, kama utakutafutia mtu kazi, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye mwanzo kabla tu hujatafuta hiyo kazi. Vitu vingapi? Three things lazima uzifanye. Yule ambaye umtafutia kazi ama wewe ambaye utafuta kazi mwenyewe, uko na kitu ambayo inaitwa nini? We mwenyewe personal mwanzo uko na kitu ambayo inaitwa interest. Uko kabisa una hiyo interest ya kusafiri. Have that interest ya kwamba unataka kusafiri. Afu imeeleweka. Usisumbue dada yako, usisumbue kaka yako, usijisumbue mwenyewe kama hauna interest. Yani uko 50-50. Uko na ile nisafiri ama nisisafiri, nifanye kazi Kenya ama nisafiri, ama nikitoka Saudia niende nirudi tena ama nisirudi, niende zangu Qatar ama niende zangu Dubai ama have that one interest ya kwamba unataka kusafiri, unataka kusafiri. Kama kweli unataka kusafiri, get to have that interest ya kwamba unataka kusafiri. Kama una passport tayari, well and good. Kama hauna passport na wewe unataka kusafiri, ama wewe ambaye unamtafutia kazi hana passport, first thing ni hapo hapo aturuki atafute passport mwanzo. This second point, atafute passport. Hujatafuta job, usifate mtu mwambie nataka job, usimfate KG, usifate agent yote, usifate mtu yote relative wako kama amesafiri, usimfuate ukamwambia ati sijui natafuta job basi na nini, usimfuate at that time. Make sure that hii uko nayo mkononi mwanzo, so itafute hii, itafute. Interest it's free, interest ni free, we mwenyewe tu uamue. Passport kwa sasa hivi tunaenda tu polepole. Passport sasa hivi pesa imefika ni cash 6500. Hii ni 64 pages. Zile za 32 zimeisha, wenyewe wanasema hivyo. Wanasema pages zimebaki ni 64 ambayo ina 6500. Passport. Ukishatoka kwa passport, kabla hujaenda kwa agent, kabla hujapigia beshte yako ama relative wako kumwambia tafuta kazi, make sure that wewe mwenyewe you are medical fit. Medical fit. Wewe mwenyewe jijue ya kwamba uko medical fit before ufike kwa agent, before upigie simu relative wako umwambie wataka job. Medical fit, wewe umepima nini na nini? Wewe umepima HIV, HIV upate iko negative. Ingine TB upate iko sawa TB yako, na kama ni mwanamke pia pregnancy ikuwe negative. Pregnancy ikiwa negative it's okay. Na uamue from that time wewe watakusema wewe watakusafiri. Kwa hivyo kama watakusafiri hutaki tena pregnancy, kwa sababu Waarabu hawatakubali uje na kitumbo. TB, hizi ndio vitu tatu sana ambazo zinasumbua watu. Unapata mtu alikuwa na TB labda long time ago. Mimi rafiki yangu alikuwa anacheza rugby, akaja tukasafiri naye, nakumbuka very well, tukasafiri naye akapimwa, akapatikana ako na scar, wanasema yenyewe ni scar of TB ambayo alikuwa nayo long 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 time. Akatibiwa, akapewa madawa yote Kenya, akapoa. But aliposafiri, alipotibiwa, alipoenda kwa medical check up Kenya, akapatikana yuko sawa. But alipokuja huku 3 weeks tukapelekwa medical, akapatikana ako na scar ya TB. Jamaa alirejeshwa nyumbani. Wanasema alikuwa kuna chembe chembe za TB ambayo ilikuwa haijaisha japo alitumia dawa. So akaambiwa akatumia dawa mpaka akishajicheck iko sawa anaweza rudi. But that was end of him. So make sure ya kwamba uko sawa hapa mwanzo. Ukijipata uko sawa hapa sasa, tafuta sasa means ambao ndio hapo tunaingia kwa nani? Tunaenda kwa hiyo agent sasa. Wengi walikuwa wanauliza, Can I travel without agent? Which country? You want to travel which country without an agent? Inategemea. Before we used to have that kaka yako anaweza kutafuta chance akasafiri. Hata sasa pia still bado mtu wako anaweza kutafuta chance kwa safiri direct, lakini lazima kuna vitu ambavyo ni vigezo vya serikali ya nchi ambayo umetoka apitie. Sasa tukiongelea kuhusu kama serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya lazima upitie Ministry of Labor. Kuna pepa ambayo Ministry of Labor unaenda unailipia, lazima ukalipia hiyo pepa. Kama domestic work, nafikiri Kenya wanalipia 11,000 domestic paper, hiyo domestic work papers ya kama ni kadama, house girl, kitu kama hiyo, wafanyaji kazi tu wa mtaa wanalipa 11,000 kwa hiyo pepa. So haitakuwa free free kabisa kama unaofikiria. Hiyo pepa lazima ita cost almost 11,000. Na huyu agent atakwambiaje? Agent naye pia atakwambia, wale maagent wa njaa, ukishafika tunakwambia registration. Huyu agent huyu ukishafika tu hivi anakwambia you have to pay registration, na wajinga watakwambia you pay 10,000, of which I've been talking about this one kila wakati nasema hii kataa, kataa, mwambie I'll not give out 10,000 because I'm registered. Pesa kidogo ama pesa nyingi unaweza lipa kwa agent kwa sababu unaenda kuregister 3000, hiyo ni nyingi sana, but maagent wengi wanachukua 2000 registration fee, na watakwambia sababu ya hii ni kwamba tutachukua phone number yako in case of any work ambayo itatokea tutakupigia, so you are going to be on our duty roster, of which kukitokea kazi yote ile we gonna call you tukwambie kazi imetokea, avail yourself, uje ufanye interview ama ulipe uende zako. So watachukua 2000, 3000 wakitaka wapee, wakitaka 10,000 kataa. Ukipiana wewe ni mjinga. Yeah, wewe ni mjinga ukipiana 10,000. Medical unaweza fanya mpaka mtaani, si lazima upeane sijui 5000. Hata unaweza pa daktari 2000, 3000 akafanya. Hii hata ni bure kufanya. Hii TB unapeana labda hata ni 100 shilling, mamia kufanya test ya TB. Pregnancy pia ni kama ni 70 shillings Kenya shilling. Kwa hii test inaweza cost maybe 1000 Kenya shilling ama 2000 Kenya shilling. Tunaona si kitu ngumu. Hii registration hapa pesa kidogo kabisa unatoa ni 2000. So tukishatoka hapo fourth, huyu agent huyu kizaza kikubwa kiko hapo, kwa sababu hata kuna msichana mwingine ambaye amenifanya nifanye hii video ni kwa sababu amemtumia bwana yake pesa ili asafiri, lakini bwana yake ampeleka huku na huku na huku. So the lady was like asking me ni njia gani ama yeye ni kama bwanake anamdhulumu ama bwanake anakula hiyo pesa bila yeye kujua, of which ndo naja hapa hapa juu tena. Inaweza kuwa wewe msichana uko Saudi Arabia, bwanako yuko Kenya, wataka bwanako asafiri Saudi Arabia ama asafiri Qatar ama asafiri nchi. Kama bwanako hana hii kitu inaitwa interest, hana yeye kwa roho yake hataki kusafiri, lakini wewe unamlazimisha safiri, my friend, utatumai pesa yako italiwa yote. Atakuwa anakudanganya tu, atakwambia nimeenda hivi, nimeenda hivi, atakudanganya hiyo pesa yote italiwa. Atakwambia sijui nimeenda kwenye passport, passport ukaenda na hivi kizungu ya Kiswahili na nini, pesa yote. If your husband as well pia hako na hizi, kama husband wako labda tuseme ni positive hapa, atakuwa kudanganya, kudanganya, hataki ujue. TB atakataa wewe ujue. So kuna vitu lazima aanze mwanzo before atafikie kule kutoa pesa. So tukikuja kwa huyu agent, hapo ndo kuna kizungu kikubwa hapa ambao watu wengi wanaulizia. Sorry guys, eh. Agent wa korofi, poleni kwa sababu leo nitawaumbua, tuongelee kitu ambayo iko. Let's talk about really agent anafaa kuwa vipi. Ukishatoa registration kwa agent, na sio agent wote wanakuitisha registration. Kitu cha kwanza tumesema ya kwamba agent hafai kuzuia nini documents zako. Documents, eh? Don't leave your documents with an agent wa kusafiri. Document zako zote, either ni passport ama ni school certificates ama ni anything dealing with your document, usiachie, usimwachie kabisa, don't leave it there. Enda mpelekee copy of it, scan, mpelekee copy, rudi na documents zako. Pesa ambayo utakuwa ushampea, utakuwa ushampa 2000 tayari shaenda. Akikwambia toa down payment, hapo ushampelekea document X, kataa. Down payment, wampa down payment ya nini? Umpe down payment ya 50,000 ndo kapata kazi kwingine. Afu atakuregeshea 50,000, hatakuregeshea. So down payment don't pay. Mwambie kutafutia visa ya kusafiria.
Na kitu chingine ambacho nataka tuongelelee ni professional. Professional yako, sijui kama mtaona hiyo, but it's professional, eh? Professional yako ambao umesomea Kenya. Either wewe umesomea teaching, kuna wengine tumesomea teaching Kenya lakini tuko huko hatufanyi teaching. Wewe unaweza kuwa umesomea teaching, unaweza kuwa umesomea electrician, unaweza kuwa umesomea, name them, zile vitu ambao umesomea Kenya. Haimaanishi ya kwamba ile kazi ambayo unafaa upate lazima lazima upate hiyo hiyo kazi. Doesn't mean like that. Tuna watu ya malaki ambao wamesafiri Saudi Arabia, Qatar, Oman, wanafanya kazi ambazo si professional zao ambazo wamesomea. Unapata mtu ako na degree lakini ako ndani ya nyumba anafanya kazi ya kadamu. Kitu anataka ni nini? Maokoto, pesa basi. Aende zake Kenya akafanya vitu vyake ambavyo anataka kufanya. Lakini usijione ya kwamba umesoma sana ukakataa kazi fulani kisa ati umesoma sana. My friend, utakaa usugue hivyo hivyo, not unless uko na kitu cha kufanya. But if you have that interest of going to any other country, kubali ile kazi ambayo utapitiwa, bora iwe si kazi haramu na bora iwe si kazi ya kukuumiza wewe mwili wako. Just go there and ufanye kazi. So kwa agent, usiende kwa agent ukaenda ukamwambia agent kwamba mimi nataka kazi fulani na fulani na fulani. Muulize agent una kazi fulani gani na gani na gani. Agent akwambie niko na kazi hii na hii na hii na hii. Uchague mwenyewe. Hii kazi hii ni shilingi ngapi, kazi hii shilingi ngapi, kazi hii shilingi ngapi. Na sio kazi zote za kwamba anakuleta na pesa ile ile kamili. Kama kuna kazi ambayo unalipwa anything, kazi yote ambayo unalipwa anything, let me talk about real, anything less than 1500, anything salary ya 1500, mtu yoyote ambaye na agent yote ambaye anakuitia kazi kama hii ambayo utakuwa unalipwa down chini ya hii pesa, usikubali kutoa. Clearly, tuongee tu clearly, usikubali kutoa anything hii pesa, usikubali kutoa anything about what? Anything about cash 150K. Na sijui kama tunaelewana vizuri. If you have to travel to Qatar, let's say unataka kusafiri Qatar na umeambiwa Qatar mshahara wake ni 1500, ile commission ambayo unafaa kulipa Kenya haifai kuwa chochote zaidi ya hii, haifai kuwa zaidi ya 150,000. Ni 150,000 kuja chini. Hapo tumeelewana roho safi. But if it's anything above this one, akikwambia umuongezee 20K, roho safi, unamuongezea roho safi, unamuongezea ile kuwa 170, kwa sababu hiyo ndo agent wengi sasa hivi wamefika hapo kwa 170. Na hizi pesa wakikwambia uzilipe polepole, what does it mean? Akikwambia uzilipe polepole inamaanisha visa ikishaingia ama ikishakuwa kwenye online, ikishakuwa online visa ndo unafaa ulipe how much? A half of the amount. Ile a half of the amount ambayo umeambiwa ulipe yote. Kama umeambiwa ulipe 150, meaning utalipa 75,000. Kama umeambiwa ulipe 170, unalipa 170 divide by 2, ndo unamlipa before visa ama before usafiri ama before visa ikuwe printed. So once ukishalipa hiyo, kitu ambacho utakuwa umebakia ni kusafiri. Na hiyo pesa yote ambayo tunaongelelea, hiyo pesa yote ambayo tunaongelelea ni pesa ambayo ina include transportation, yani ile pesa yako ya tunaitaje, ya ndege, pesa ya kwenye ndege na visa na wewe kusafiri mpaka ufike, yani pesa yote iko included hapo. Yeye atachukua pesa nyingi sana hapa still, kwa sababu visa si pesa mob. Visa kama visa Qatar, it's like 300 Qatar riyal, 300 Qatar riyal hiyo visa peke yake. Alafu maybe let's say ticket, maybe ticket ikienda juu sana, kwa sababu ticket iko sometime ikienda expensive ya tuseme one way iko very expensive, maybe 1400. Hiyo ni very expensive. So tuangalia ametumia maybe total atakuwa ashatumia Qatar riyal 100, this is 7, so 1700, 1700, 1700. Ukifanya calculation ya haraka haraka, so Qatar Riyal 1700, fanya calculation ya haraka haraka itakuwa 1700, 1700 times let's say tuchukulie ni 40, 008, itakuja kama cash 68,000, sio 68,000 Kenyan shilling. Sasa niambie, hii ndo pesa ambayo ye agent atachukua kusafirisha wewe, 68,000. So the rest of the amount ataingiza mfukoni. Tuchukua tuseme, let's say, assume tu enda rate iwe vipi iwe vipi, tuseme rate itakuwa 70,000. Rate ikiwa 70,000, I mean kulingana na rate ikishuka ama ikipanda, tuseme itaanguka, agent achukue 70,000, 70K ya kusafirisha wewe, na wewe pale umelipa, let's assume umelipa either 150K. Agent atakuwa amebakiwa na how much? Almost how much? 50, 60, 70, 80K. 80K ni faida. Ile nyumba yake ambayo yuko kama ni ofisi ama ni nini, alipe let's say 20,000 rent pamoja na wale vichuzi wake, atakuwa amebakiwa na ngapi? 60,000 faida ya mtu mmoja. Agent anapata pesa. I wish to be an agent siku moja pia mimi. Lakini sitakuwa agent mkora. Nikifika hiyo time I'll be coming here niwaambie kuna kazi hivi na hivi na hivi, kama iko ya ukweli. Kama ya uongo nitakwambia kazi fulani na fulani usikubali kwa sababu ni za uongo. I wish my agent wangekuwa na channel na wenyewe. Agent, kama wewe ni agent, at least unajua kazi ya uongo na unajua kazi ya ukweli. Ambieni tu wale watu ambao wanataka kusafiri, kwa sababu watu wako na muhimu kweli wa kusafiri. Waambieni msiende kwa agent fulani na fulani fulani kwa sababu ni waongo. Me mostly I do direct my people to two agent ambao mimi at least nawaamini kwa sababu washasafirisha watu ambao pia mimi nawajua na ni wanawake na at least ni watu ambao wako na hofu na Mwenyezi Mungu na atakwambia reality, kama kazi iko iko, kama kazi hakuna hakuna. Lakini guys, na at least hata before unifate ama before ufuate hiyo agent, kuna vitu nimevielezea. Hivyo vitu mtu wako ama wewe mwenyewe utakusafiri, hakikisha uko navyo mwanzo. Passport uko nayo, uko medical fit, na hiyo pesa unajua pesa inatoka wapi ya kusafiria. Usitafute kazi kwa agent afunze kwanza kwambia agent nitalipa polepole nikisafiri. Atakataa. Kwa sababu lazima alipe watu wake pia yeye, alipe nyumba pia yeye. Kuna certificate, I mean na insurance alipe. Atakataa. Na ujue watu pale ni wengi ambao wanataka hizo kazi. Sasa wewe umeenda pale umesema utalipa polepole. Atakwambia atakuchukua wewe kulipa polepole ama atachukua zile cash. Hata ingekuwa wewe ni agent. Because ungechukua ile cash. So guys, it's something very understandable. Uelewe tu ya kwamba hawa ni watu na ni binadamu kama mimi na wewe, na tusiwachukulie vibaya, tusiwachukulie matatizo. Akiwa mkora, mtangaze ndo mwenzako asiumie. This is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share.